Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelah Mabula amewaagiza watumishi wa ardhi mkoa wa Njombe kuongeza kasi ya upimaji wa viwanja na mashamba, urasimishaji wa miji pamoja na kuongeza kasi ya makusanyo yanayotokana na ardhi kwa kuwafikisha mahakamani wadaiwa sugu zikiwemo taasisi za serikali. Prosper Mfugale na taarifa zaidi.
Angelah Mabula ameyasema hayo wakati akizungumza na watumishi wa ardhi mkoa wa Njombe, ambapo amesema hali ya makusanyo katika idara ya ardhi hairidhishi licha ya serikali kuanzisha ofisi za kamishna wa ardhi mkoani Njombe kwa lengo la kusogeza huduma kwa wananchi.
Katika kuwapimia na kuweza kuwamilikisha, sisi tena bado hatuwezi. Haiwezekani mji kama wa Njombe, mji kama wa Ludewa, hakuna eneo ambalo linahitaji urasimishaji katika maeneo hayo. Hakuna watu wanaohitaji kuwa na umiliki wa ardhi zao. Hakuna watu wenye mashamba ambao wanahitaji kutumia fedha za benki kwa ajili ya mikopo, wanaohitaji kupimiwa mashamba na kuwezeshwa ili waende wakakope hata kwa hati miliki ya kimila. Hii inasikitisha kwa sababu wizara inaimba wimbo mwingine, halmashauri zinacheza mziki mwingine.
Awali akisoma taarifa ya maendeleo ya idara hiyo, Christopher Mwamasage, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Njombe, amesema kuwa mkoa wa Njombe umefikisha 15% ya makusanyo ya fedha kwa kipindi cha miezi 8.
Mheshimiwa Waziri, taarifa ya makusanyo ya mpango wa kodi la ardhi. Tumeendelea kuhamasisha ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kwa kushirikiana na halmashauri zote za mkoa wa Njombe. Kwa kuzingatia bajeti ya 2021, tumefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 774,346,269.
Nao baadhi ya wadaiwa sugu wa kodi za viwanja na mashamba wameahidi kulipa madeni yao mpaka ifikapo Juni mwaka huu.
Ninadaiwa mpaka hivi sasa miaka miwili shilingi 2,555,850. Lakini siko kwenye kwamba kusema ni mdaiwa sugu, ni mdaiwa wa pesa ya serikali.
Miaka mingapi?
Miwili hapo na riba walipiga.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale, ITV.